Naitwa Kenneth Bwire. Tunaanza duniani leo kwa taarifa ya hapa Marekani ambapo mashambulizi yaliyofanyika mwishoni mwa wiki katika miji miwili ya El Paso, Texas na Dayton, Ohio hapa Marekani na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 29 yamelaaniwa na viongozi mbalimbali ulimwenguni akiwemo mkuu wa kanisa la Katoliki Papa Francis. Mashambulizi hayo yamefufua tena mjadala mkali wenye mwelekeo wa kisiasa kuhusu sheria za umiliki wa bunduki nchini Marekani. BMJ Muriithi anaripoti.
Yametajwa kama kati ya mashambulizi ya kutumia bunduki yaliyosababisha maafa makubwa zaidi katika historia ya Marekani. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis akizungumza wakati wa ibada katika ukumbi wa St Peter's Square mjini Vatican alisema jana Jumapili kwamba amesikitishwa mno na mashambulizi hayo yaliyowalenga watu wasioweza kujilinda.
Cari fratelli e sorelle,
Wapendwa ndugu na dada zangu, moyo wangu uko karibu sana na waathiriwa wa mashambulizi yaliyosababisha umwagikaji damu nchini Marekani, yakiwalenga watu wasio na ulinzi wowote.
sono spiritualmente vicino alle vittime degli episodi di violenza che in questi giorni hanno insanguinato il Texas, la California e l'Ohio negli Stati Uniti.
Na waomba mujiunge nami tuwaombee waliopoteza maisha yao, waliojeruhiwa na familia zao.
Jumamosi asubuhi watu wasiopungua 20 waliuawa nje na ndani ya duka kubwa la Walmart mjini El Paso, Texas, na saa 13 baadaye watu 9 walipoteza maisha yao katika shambulizi lingine lililofanana na la kwanza lililofanyika mjini Dayton, Ohio, watu wengine kadhaa pia wakipata majeraha. Na kama ambavyo imekuwa ada kila baada ya mashambulizi yaliyopelekea vifo vya watu wengi kufanyika, hayo ya Jumamosi na Jumapili pia yameibua hisia kali na cheche za maneno baina ya wanasiasa waandamizi hapa Marekani.
Hate has no place in our country, and we're going to take care of it.
Chuki haina nafasi katika nchi yetu na tutashughulikia swala hili.
I spoke with Attorney General Bill Barr at length.
Nimezungumza na mwanasheria mkuu, mkuu wa FBI, magavana na wawakilishi wa baraza la Congress kuona ni nini tunaweza kufanya.
I spoke to Christopher Wray, director of the FBI, spoke to the governors, both governors, and we're doing a lot of,
Hili limekuwa likiendelea kwa miaka mingi na ni lazima lisitishwe sasa.
Lakini Beto O'Rourke, mgombea urais kwa tikiti ya chama cha Democratic na mwenyeji wa El Paso kulikotokea shambulizi hilo la kwanza, anaelekeza kidole cha lawama kwa Rais Trump.
Say, not this. You see, because it is a city of immigrants. The president's language, his rhetoric has produced the kinds of hate crimes that we saw in El Paso yesterday, but we've been seeing across this country.
Lugha ya rais, matamshi yake yamesababisha uhalifu wa chuki tulioshuhudia jana mjini El Paso, lakini tumekuwa tukishuhudia mashambulizi kama hayo kwa kipindi cha miaka mitatu.
They've been on the rise for each one of the last 3 years. So there is a very real cost to this, and President Trump is part of that.
Wenzake maseneta Bernie Sanders, Kamala Harris, Cory Booker na Meya Pete Buttigieg, ambao wote ni wagombea urais, walikubaliana kwamba kama rais huyo hangekuwa akitoa kauli za kuchochea chuki kupitia mitandao ya kijamii na matamshi, hususan kwenye mikutano ya hadhara, basi mashambulizi kama hayo yangepungua. Aidha, baadhi ya wanasiasa wamemshutumu Rais Donald Trump na chama cha Republican kwa kuchukua misimamo ya umiliki bunduki ambayo wanasema inachangia ongezeko la umwagikaji wa damu hapa Marekani.
but perhaps more has to be done.